Wasiopungua 1,500,000 wanaingia barabarani. Wako wanaomaliza darasa la 7 hawana pa kwenda, wanaingia barabarani. Wengine wanaishia form 2, wengine form 3, wengine form 4 wanafika, wanarudi barabarani. Wanafika form 6 tunatupa barabarani. Siku hizi hata chuo kikuu tunawatupa barabarani. Uongo kweli? Matokeo yake tunazalisha watoto 1,600,000 kwenye vyuo vyetu leo na mashule kuanzia msingi. Uwezo wa uchumi wetu kuchukua vijana wakapata ajira pamoja na serikalini hawafiki watoto 300,000. Watu 1,300,000 wanaingia barabarani kufanya kitu ambacho wazungu wanaita scavenging, yaani wanaokoteza okoteza maisha. Zamani baba, ukiona mtoto anakwenda chuo kikuu unasema neema imekuja kwenye familia. Leo mtoto anamaliza chuo kikuu anarudi kwa babake na mamake mwenye shamba robo eka, anahemea. Uongo kweli? Tuna akili ya watu ambao sijui wanatupeleka wapi. Sasa hilo ni moja, kwamba serikali ya CCM imeshindwa kujenga uchumi ambao utaliondoa taifa letu kwenye matatizo. Ni hivi, wazungu wanasema it's economics period, yaani ni uchumi, biashara inaishia hapo. Tukiweza kujenga uchumi wa nchi yetu kama walivyofanya Wakenya, tutajenga barabara nzuri, tutajenga masoko haya, tutajenga mashule mazuri, tutalipa walimu vizuri, tutalipa askari vizuri, hospitali zetu zitakuwa na vitendea kazi na dawa. Kama tuna uchumi, tunaua uchumi wetu wenyewe. Hii serikali imekalia wizi na wananchi hamjakasirika. Ninyi ni Wakenya, nyinyi ni jirani ya Wakenya, si ndio? Hebu niwaulize wananchi wa Tarakea, niwaulize Tarakea, nyie mko mpakani hapa, ni watoto wangapi wa Tarakea, wa Rombo wanaosoma Kenya? Watoto wangapi? Ni watoto wangapi wa Kenya wanaosoma Tarakea ama wanaosoma Rombo? Hebu fikirieni hilo. Nauliza tena, kuna mtoto mmoja mmoja tu mnayemjua anayetoka Kenya kuja kutafuta elimu Tanzania, yupo? Na watoto wa Rombo mpaka wa chekechea mnakimbilia Kenya kuemea. Uongo kweli? Fikirieni, tuna serikali ya namna gani? Nilikwenda Holili leo, naambiwa kuna mkuu wa wilaya eti amekwenda pale anajaribu kuzuia mkutano wa Chadema. Fala tu. Yaani tunatawaliwa na viongozi wengine, ni bahati mbaya sana. Hawakuwa wilaya. Kila wilaya kuna mkuu wa wilaya, kila mkoa kuna mkuu wa mkoa. Watu ambao hatukuwahi kuwapigia kura. Uongo kweli? Kenya hapo, Kenya, kiongozi wa mwisho wa Kenya anachaguliwa na wananchi. Kenya hawanaga biashara ya vijiji kama sisi. Kiongozi wa chini kabisa Kenya wanamuita MCA, ambayo kirefu ni kama diwani wa Tanzania, Member of County Assembly. Wanachagua wabunge, wanachagua maseneta, wanachagua magavana. Magavana ni kama wakuu wa mikoa. Wao wana mikoa yao wanaita county, wenye 47. Gavana anapochaguliwa anasimamia wananchi na rais hawezi kufukuza kazi gavana. Leo Tanzania, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wote wamekuwa machawa wa rais, kwa sababu rais akigeukia hivi anaweza akabadilisha kazi kesho. Uongo? Kila siku rais anabadilisha watu kazi. Kwa hiyo viongozi wote wa serikali hawana uwezo kumwambia rais ukweli. Wote wanamwambia rais maneno ya kumfurahisha rais. Lakini tunaosafa ni sisi wananchi. Wananchi wa Rombo hatuna hasira za kutosha.